Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa PETMANI wa kuache, baada ya PETMANI bwana kuwa ametoa ushauri wake kwenda kwa GIGYMONEY pamoja na MOJAY, kitu gani ambacho MOJAY anatakiwa akifanye ili mambo yawe sawa, kwa sababu PETMANI pia ambacho anakipitia MOJAY, PETMANI alishawahi kukipitia, lakini sasa hivi mambo yako sawa. Yeye pamoja na Esma Platnumz tunafahamu jinsi ambavyo mambo yalikuwa kwenye mitandao ya kijamii. PETMANI akawa analalamika kwamba bwana, kila sehemu ambayo anaenda PETMANI kasha Esma pamoja na familia yake wameshafika, wameshaweka pesa. Kwa yeye PETMANI akienda anaonekana mbwa tu, anaambiwa njoo siku fulani, njoo siku fulani, njoo siku fulani, njoo siku fulani, mwisho wa siku anachoka mwenyewe. Unaona bwana, kwa sababu wao ni matajiri, akawa analalamika kwa sababu wao ni matajiri, wanataka wanyang'anye damu yangu, damu yangu haiwezi kapotea hivi hivi, sijui na nini nini. So aliyokuwa anapitia PETMANI ndo hayo hayo pia anapitia MOJAY, hapewi nafasi ya kumuona mtoto wake Maira. Sasa hapa PETMANI tu akaja akasema kwamba mimi binafsi siwezi kusema kitu chochote kuhusu GIGYMONEY, MOJAY pamoja na GIGYMONEY. Niliwasiliana na MOJAY hapo nyuma kidogo na nilimpa taratibu za kufata ili mambo yawe sawa. Hakuna kinachoshindikana. Sio kitu kizuri wazazi kugombana, kudhalilishana sio picha nzuri. Anasema mavitu yanabaki na watoto wanakuwa na watoto wanakuwa, na ukiangalia watoto wa sasa hivi wanakuwa na wanajua vitu vingi sana. Mie binafsi nawaombea wamalize tofauti zao bila ugomvi wala vitu. Mungu atawasimamia Gigi pamoja na MOJAY. So baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema kwamba GIGYMONEY alale jela siku moja ndio ataacha kumsemasema kijana wa watu, hayuko single. Akaja akasema kwamba bati mkewe pamoja na MOJAY ndo aliyemuanza. Huyo mwingine akaja akasema GIGYMONEY ndo kamtaja taja sana mume wa mtu, hata mimi ninge mpiga kila siku amtaja mume wangu Insta ningezichapa ise. Anasema alikuwa wake zamani lakini kwa sasa sio wake. Kwa sasa kwamba usiombe akukute eti alikuwa wake zamani. Huyo mume sio pochi yako, kumbuka ni wazazi wale. Lakini pia nawe yatakukuta tena makubwa kuliko hata yaliyomkuta GIGYMONEY. Alafu mitandao itakuzoom tu, tuko pale. Yakaja akasema msikalili maisha eti kisa yeye aliachwa na huyu akae na wasiwasi wa kuachwa, aache kujiamini kwa mume wake. Anasema huo uzwaza siufanyi mimi hata siku moja. Ulikuwa kimada wake, mlishaachana, balance shobo. Nami nikiachwa nitabalance pia. Kumpa nafasi mwingine, kwamba ili kumpa nafasi mwingine. Kwa aishi kwa wasiwasi kisa GIGYMONEY aliachwa na yeye eti kisa eti na yeye ataachwa. Tabia za GIGYMONEY na mke wa MOJAY zinafanana. Anasema kwamba Figi sio mke wa kuoa, lakini akaonyesha kwamba GIGYMONEY sio mke wa kuoa na alibahatisha tu kuzalishwa na MOJAY. Sasa hivi ataye mzalisha labda ni kichaa wa tabia zake hizo, hawezi pata mwanaume wa maana, labda mvuta bangi mwenzie. Duh. Mambo ni mazito kweli kweli. Yakaja akasema haya sasa, Gigi ana watetezi wengi sana Insta. Hata kwamba na mkewe wameishia kudhalilika tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba yake amemshinda, analilia kila siku mitandaoni bwege huyo, leo anajifanya eti nishaongea na MOJAY. Mwingine pia akaja akasema jamani, sipendi mnavyoharibu Kiswahili kama hamwezi kuongea kwamba kama hamwezi kuandika si bora muongee tu. Mwingine pia akaja akasema yeye alivyokuwa anamsema Esma alipokuwa akipata mpenzi mpya, mbona yeye Mswahili tu. Mwingine akaja akasema kwanza ajifunze kuandika. Mwingine pia akaja akasema kwamba naam, wewe ndo mtu wa kwanza uliyeongea vizuri, hujapendelea upande wowote, sio kwa GIGYMONEY wala kwa MOJAY. Umewakabidhi mbele za Mwenyezi Mungu awasimamie. Mashallah, nimependa kweli ujumbe wako. Naona bwana. So hawa ni watu wameweza kumpongeza, wengine wanaweza kumshambulia PETMANI.
Guys, mi sina baba, sina mama, and this is my Instagram. Na huku ndo nakotetewa na ndopokula. Listen, naenda polisi mwenyewe, naenda kwa miguu yangu na najua nina haki.
Nalea mwanangu na nimefuatwa mimi nyumbani kwa kufanyiwa vurugu. Sasa kama hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina haki, nataka haki yangu leo. Yaani nimevamiwa mimi nyumbani, nimefanyiwa vurugu, jina langu ndo linatumika, alafu still na wao ndo wamenianza.
Mtandaoni katukana mwanamke.
Mimi ndo mmeanza kuniprovoke.
Juma kaiposti vile vile na matusi mwanamke atakuwa anatukana.
Mimi yaani nimefedheheshwa, nafedheheshwa na mtu ambaye sio alikuwa ni mzazi mwenzangu.
Watu wote wanampa laana, njoo usome.
Yaani nimefedheheka, walikuwa wanataka kunikomesha sijui niondoke hapa nyumbani na polisi kwamba kazi nenda.
Wanampa laana. Angalia. Na Mungu atamuonyesha huyu kaka.
Kati ya polisi wananifuata ni moja, moja inakuja kunisaidia mimi. Kaka huwezi kuniafi, sasa siende sasa polisi anibebe.
Unakataa kwenda?
Naweza nikakataa kwenda sababu sijui kosa langu na una warrant ya kunikamata. Show me the warrant kunikamata.
Wite.
Nionyeshe warrant ya kunikamata, nijoeni mnibebe. Eti jamani, nibebe kaka, sijui wewe ni polisi, nilikuwa nashuka naye vizuri, siniongeshe vibaya kaka, una akio.
Hebu
Hujui nayapitia nyinyi, mnisumbue mwelewi. Cheka, wewe si mwanaume.
Mambo ya
Cheka. Cheka.
Wite.
Nionyeshe warrant, nipeni warrant.
Njoo na nani? Na haya na mimi ni afisa polisi, nipo kwa ofisi ya mkuu wa upelelezi.
Najua hiyo ni warrant ya kunikamata. Lazima unionyeshe warrant ya kunikamata. Kosa gani la jinai?
Kuna kesi imetumiwa matumizi mabaya ya mtandao hapa.
Matumizi yapi ya mtandao mabaya ambao kakangu amekuonyesha mteja wako? Naomba uniambie nimemtukana. Hii ni RB, hata mimi nikafungua kesi nikawa na RB warrant ya kunikamata.
Wite njoo.
Kuiti
Njoo, tulia hapa. Gigi.
nakusikiliza.
Unaweza kuongea?
Ambwe na ninyeshea na nyinyi ndio watu wa kwanza naongea na nyinyi, nafungua siku.
Yes.
Ndio.
Tunaenda sasa hivi polisi.
Tunaenda, sijakataa.
Ushaelewa? Unajua maana warrant?
Najua nisingeulizia.
Warrant ni nini?
Kithibitisho cha kuonyesha wewe kweli unaweza kunikamata mimi. Na kuja nyumbani kwangu kwanza.
Warrant nisikilize basi. Warrant ni hati inayotolewa na mahakama kumkamata mtu.
Na mimi kesi yangu na mwiko mahakamani, lazima mahakama itoe warrant nikamatwe.
Tumekuja kwa nchi ya kwako kama mlalamikaji au tumekuja kwako kama mtuhumiwa kwa nchi nyingine?
Amepiga. Mimi natumiwa kwa kosa gani hivi kweli nikatuhumiwe kaka? Na yeye Mungu huyo.
Wewe GIGYMONEY.
Sijui mnalipwa hapana mimi GIGYMONEY kweli. Na huyo alonishtaki ni moje.
GIGYMONEY. Unaitwa nani? GIGYMONEY eh?
Gift Stanford Joshua.
Sawa. Nafikiri tumekuwa tumejishajielezea issue yake. Wewe sasa una kesi yako ya msingi. Na
Mimi sina kesi na huyo baba jamani, nishalizika na mwanangu na Lea.
sawa basi.
Angelizika na ndoa yake akaisha, hujui unaponisumbueni. Mwanangu anakutana na polisi anarudi shule. Wewe ushaikuishi maisha hayo? Dada, mwanao anaishi hivi? Mnampokea mwanangu nyinyi, mko kazini, amevaa nguo ya shule, mmeishi hivi. Eti twende, naenda twende. Twendeni. Siogi, sivai nguo, sijapata nguo ya ndani, twendeni. Jirani, asante, Mungu akubariki. Nashukuru. Tunaenda. Wapi? Napanda. Ah, mmekuja. Wait, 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 wait. Familia imekuja kunikamata, mke wake na mwanae. Ila kumbe dada, unaweza kuja, kuna polisi, hauwezi kumwambia mmeo aje na kumuona mwanangu, si ndio? Unanirekodi? Mimi mwenyewe nakusnap kabisa.
Wewe ndio unapenda haya mambo.
Mimi ndo nataka dunia ijue.
Wewe ndio unapenda haya mambo.
Nyinyi ndo mnapenda kwa sababu
Sasa wewe ndio umetukana, wewe ndio chizi kwenye matusi.
wewe ndo taila. Umeolewa na mimi? Wewe umeolewa na mimi?
Twende kwani uniambia
Nyinyi mmeweza kuja nyumbani. Usiniingize hivyo, kwa siendi, usiniingize hivyo nyinyi.
utaenda. Wewe utaenda.
Yaani nyinyi mnataka kunikomesha mimi? Hamwezi, hamujui. Yaani wewe umeweza kupaka mkorogo uje hapa kunikamata sio kumlea mwanao.
Ndio tutaona polisi washafika na labda sio labda sio
Wewe, mimi sifungwi wewe. Sifungwi. Apia vizuri. Umeona mwanangu? Mwanangu kabaki mwenyewe niende polisi.
Chukua, yani wewe unaingia ndani, mimi namchukua mtoto.
Sichukui. Wewe sitoki. Haya siendi.
Wewe unaingia ndani, mimi namchukua mtoto.
Siendi. Yaani tumchukue mwanangu.
Na namchukua mtoto.
Siendi na mwanangu mundani ya toki. Siendi wewe. Eti siendi. Nyie nielewa wewe. Afu sio maarufu, sijui unabishana na mimi kwenye yaani mambo ya kifamilia tutabishana mpaka asubuhi. Sasa mumeo mimi ndio nishatotoa naye. Na tumeenya hatari, tumeama vijumba hatari huyo. Yaani wewe huyo hata uishi naye vipi umwezi? Huyo ngoma nago yake mimi wewe kula migumu yako kimya kimya huko. Si unajua kuposti uwezo. Kweli kachana na mimi, kachana na mtoto. Sasa atamlea mwanae by fire by force, unataka nini kusumbue? Utakuja kulia hapa Makongo unapiga magoti.
Nitabeba hela zenu za kula maharage na mabia zote kwa ajili ya shule ya Maila. Unalijua hilo? Wewe unaijua serikali ilivyo sasa hivi? Unafikiri babake kafa?